Ambaye si mwingine bali ni mtukufu wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu, anastahiki sana kusifiwa kwa sifa zote zilizo njema Mwenyezi Mungu, kwa sababu ametuwezesha tena leo tumehudhuria msikitini kwa ajili ya kujifunza kitabu chake Qur'an. Watukufu wa Islam, hii Suratul Baqara ambayo tunaanza nayo leo, hii sura ni sura ina maajabu mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama itasomwa Suratul Baqara katika nyumba yote, Suratul Baqara ikisomwa ndani ya nyumba, shaitani hakaribii nyumba hiyo kwa muda wa siku 3. Na kama itasomwa katika nyumba Suratul Baqara, mwizi pia hasogei katika nyumba hiyo. Ndani yake kuna mafungu matatu. Kuna mwanzo wa Suratul Baqara, kuna katikati ya Suratul Baqara na kuna mwisho wa Suratul Baqara. Pia kuna aya hizo za mwanzo wa Suratul Baqara na kuna katikati ya Suratul Baqara kuna Ayatul Kursi, aya ya 255, japokuwa iko karibu ya mwisho, lakini tunaihesabu kuwa iko katikati. Halafu kuna aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara. Hizi zina siri kubwa. Ukizisoma basi unapata hifadhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unapata ulinzi. Ayatul Kursi, Mwenyezi Mungu anakulinda na mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Na aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara ukizisoma wakati wa kulala, Mwenyezi Mungu anakuhifadhi na shari za majini na mashaitani wa kijini na shari za mashaitani wa kibinadamu. Na vile vile unahesabika kuwa kama vile umekesha kucha unaswali tu. Almuradi mwanzo wa Suratul Baqara na ukichanganya na Ayatul Kursi ukasoma na aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa ayatani min akhiri suratil Baqara kafatahu, mwenye kusoma aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara zinamtosheleza. Akawafafanulia masahaba kwa kuambia kafatahu ay min qiyami llail wa min makri llail, yani aya mbili hizi zinakutosheleza kwa kisimamo cha usiku, unahesabika kama vile umesimama kucha unaswali. Wa min makri llail, na zinakutosheleza kutokana na vitimbi vya usiku kucha. Usiku unakuwa na vitimbi shekhe, wanga kama huku Kigogo wanga wengi. Kigogo kuna wanga wengi. Wanga, sikilizeni maneno haya, nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hatari sana. Mwenyezi Mungu anakuhifadhi na shari za mahasidi kama hawa wachawi na shari za mahasidi wa kijini, anakunusuru nao kwa aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara. Aya hizi zina utukufu mkubwa. Hiyo Ayatul Kursi ndo inaitwa a'dhamu ayati alqur'aniyya. Katika aya zote za Qur'ani, Ayatul Kursi ndiyo kubwa yao.
Ayatul Kursi imeteremka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo aya kubwa kuliko zote, Ayatul Kursi. Ayatul Kursi si aya ya mchezo. Kama utaisoma mara kwa mara, lazima upate ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Utapata ulinzi tu, unanusurika na mabalaa mengi na unapata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuisoma Ayatul Kursi. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim. Hizi zinaitwa hurufun muqatta'a, ni herufi zilizokatwa au za mkato, lakini ni neno maalum Alif Lam Mim. Baadhi ya wafasiri wamejaribu kutaka kufasiri, lakini bilhaqiqa haswa wafasiri wakubwa wakubwa wote na wafasiri wa kawaida wamekubaliana kwamba Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi kwa mradi wa herufi hizi. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kusudio la herufi hizi tatu, Alif Lam Mim. Hakuna mtu yoyote anaweza kufasiri hikma yake Mwenyezi Mungu. Lakini kuna baadhi ya wafasiri wanasema hiki ni kichwa cha habari, habari yenyewe ndio iko mbele hapo. Lakini almuradi ni jitihadi tu, wanajaribu kuonyesha jitihadi, juhudi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa kusudio la herufi hizi. Na huwezi kujua kila kitu, ndiyo maana ikawa hivi, huwezi kujua kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka mipaka katika ilmu, huwezi kujua kila kitu. Utajua tu, lakini sio kila kitu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaeleza katika suratu Yusuf, narfa'u darajati man nasha, tunamnyanyua viwango tumtakaye. Yani tunamnyanyua vyeo au daraja mbalimbali tumtakaye. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila unapomwona kuna mjuzi basi ujue kuna mjuzi zaidi, na juu ya kila mjuzi yupo mjuzi zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Huwezi kujua kila kitu, Sheikh. Hii ndo inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua kila kitu, lakini sisi viumbe hatujui kila kitu. Alif Lam Mim, wala hatujui maana yake nini. Wanawachuoni wote wanasema neno Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kusudio la herufi hizo hapo. Dhalika alkitab, kusudio hasa ndo hilo hapo. Dhalika alkitab, hiki ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Na wale wafasiri waliosema kwamba neno Alif Lam Mim maana yake ni kichwa cha habari, kidogo inaingia akilini. Yaani kuna herufi hapa tatu, Alif Lam Mim.
Sasa ukiitoa dhali kuna alifu, dhalika, alif, dhalika, baada ya dhali kuna alif, alafu alkitabu, baada ya alifu kuna lamu, alif lam, alafu mwisho hudan lilmuttaqin kuna mimu hapo. Kwa hiyo bado ni alif lam mim, alifu zimo mu, lamu zimo na mimu imo. Kwa hiyo dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin ndo ile ile alif lam mim, yani alif lam mim kichwa cha habari, habari yenyewe ndo hiyo hapo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Anasema Mwenyezi Mungu dhalika alkitabu, hiki ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, yani hakuna wasiwasi ndani ya kitabu hiki. Yani ujifeel free ukiwa na kitabu hiki, uwe huru, usiwe na mashaka yoyote. Hiki ni kitabu ambacho kinapokwambia kitu usiwe na wasiwasi nacho, kuwa na amani tu. Kikikwambia hapo ukiingia ukifa peponi moja kwa moja, usirudi nyuma, ingia tu. Kitabu hiki. Vitabu vingine vina mashaka, kinaweza kukwambia kitu kumbe uongo, lakini kitabu hiki kikikwambia hapo ingia bwana, hata ukiuawa hapo utaingia peponi, basi kweli tupu tu, ingia tu, hata wasiwasi usiwe nao. Sasa wewe unafikiri utaishi milele hapa duniani? Si bora ufe kwa ajili ya kutetea dini ya Mungu? Wewe utakaa hapa mwisho miaka 60, miaka 70 unakufilia mbali. Unakwenda kukipata kisago kwa matendo yako machafu yako uliyoyafanya. Sasa si bora ufe kwa ajili ya kutetea dini ya Mungu bwana? Unajua unakwenda kunywa supu yako peponi huko. Peponi kuna supu. Unajua baada ya kufuturu ukinywa supu raha sana. Supu yoyote tu, supu ya makongoro, supu ya kuku, kuku wa kienyeji lakini sio kuku mataira. Supu ya kuku. Kuku mataira mtihani Sheikh. Na wewe unaweza kuwa laini laini kama wao. Hatari sana. Watukufu wa Islam, anasema Mwenyezi Mungu dhalika alkitab, hiki ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Tena hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukitaka kumwogopa Mungu, ukitaka uhesabike wewe katika watu wenye kumcha Mungu, kifuate kitabu hiki, kitakuongoza. Na ndio maana alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimjia Mama Aisha radhiyallahu anha wakamuuliza an khuluqi rasul, kutokana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faajabat Bibi Aisha akawajibu wale kwa kuwaambia khuluquhu alquran, tabia za Mtume ni Qur'ani inavyoeleza. Yaani nyinyi mkitaka kujua Mtume aliishije, alifanyaje mambo yake, basi iangalieni Qur'ani vile inavyosomesha, ndivyo alivyokuwa akiishi Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na tabia njema kama zilizofundishwa ndani ya Qur'ani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo manba'ul khuluqi alazim, anaitwa manba'u alkhuluqi alazim, yani yeye ndo chimbuko la tabia njema. Basi tabia njema zenyewe zote alizonazo Mtume Zimetoka ndani ya Qur'an. Wewe ukiishi kama Qur'an inavyofundisha, ndio utakuwa wewe mfuasi halisi wa Bwana Mtume Muhammad. Dhalika tena imekuja kwa ismul ishara, yani inaashiria kitu kilicho mbali. Dhalika alkitab, kama kitabu kile, kama vile anakwambia kitabu kile, yani kiko mbali. Ni kweli kitabu hiki kiko mbali na vitabu vyote kabisa. Kuna kitabu hapa duniani sijui kinaitwaje, lakini kuna andiko moja linasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Inasema hivyo. Alafu ukiangalia kwingine anasema maana kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Yaani kule tunaambiwa kwamba madhambi yetu yote atabeba Nabii Isa, ndo Yesu, kwa sababu Yesu ndio Isa. Atabeba Nabii Isa kwa sababu kasulubiwa. Yaani manake baada ya kusulubiwa yeye imekuwa ndo komboleo la dhambi zetu sisi. Hatuna dhambi tena maadamu bwana mkubwa yule kasulubiwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Alafu huku huku huyo huyo anaosema hivyo anabadilika, anasema maana kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Sasa inakuwaje tena kule tunabebewa dhambi, alafu huku tena kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huu. Sasa vitabu vingine tofauti na kitabu hiki, Sheikh. Hiki kitabu Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwanza hiki kitabu chenyewe kinakwambia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mimi ndicho kitabu ambacho hakuna wasiwasi ndani yangu. Mimi ni mwongozo kwa mwenye kutaka kumcha Mwenyezi Mungu, afate mafunzo yangu mimi. Kinajieleza chenyewe. Dunia nzima upate kitabu cha namna hii kinachojieleza chenyewe kwamba hakuna wasiwasi. Manake hata wale mashekhe wetu wakubwa wakubwa, tena tizama hikma, mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia mawalii wa Mungu ni vipenzi vya Mungu, ahibbaullah, vipenzi vya Mungu. Wameandika vitabu vyao. Hao unaowasikia al-Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad ibn Hanbali, Imamu Malik ibn Anas, Sheikh Muhammad ibn Idrisa, Imamu Shafi'i. Yani mabwana wakubwa wakubwa wametunga vitabu vyao, mwisho anatoa maelezo safi kwa kukopi aya na hadithi za Mtume, tena sahiha. Anakwambia maelezo, alafu mwisho anakwambia wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi. Ina maana hata yeye ile kukusanya aya zile hadithi na kukupa ushahidi wa maneno yake na nini, bado hajajiamini kuwa kazungumza ukweli. Angalia wacha Mungu walivyo, bado hajaamini, hajajiamini kama vile alivyofanya ni kweli. Na hii ndiyo desturi ya watu wema, wacha Mungu wote wako hivyo. Hata manabii, manabii ndiyo chimbuko la ucha Mungu. Manabii ndiyo chimbuko la ucha Mungu katika sisi wanadamu. Angalia mitume wote walikuwa hawajiamini, hawajiamini mia kwa mia. Nabiullahi Suleiman baada ya kuona sisimizi anaongea maneno, anatahadharisha sisimizi wenzie, yani malkia wa sisimizi. Sisimizi Anawatahadharisha sisimizi wenzie, anawaambia ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, enyi sisimizi wenzangu, ingieni mapangoni mwenu, mashimoni mwenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, asije akakupondeni Suleimani na jeshi lake, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa hawajui, hawaelewi kinachoendelea chini ya nyayo zao. Maana kuna majini, kuna binadamu, kuna ndege, kuna wanyama, jeshi kweli kweli la Suleimani. Wewe utaona wale kweli vidume. Sisimizi walipata hofu, wanatahadharishana. Hapa kuna ibra, Sheikh, kuna mazingatio makubwa. Ikiwa sisimizi wanatahadharishana, itakuwa sisi binadamu sisi ndio tunatakiwa tutahadharishane jamani, kwa sababu sisi tuna akili timamu. Basi Nabiullahi Suleimani aliposikia yale maneno ya mdudu yule anavyotahadharisha wadudu wenzie, alisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Hapa kuna ibra, Sheikh. Rabbi auzi'ni, Mola wangu nipe nguvu, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nguvu za kuweza kushukuru neema yako au neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na juu ya neema ulizowaneemesha wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan tardahu, na unipe nguvu ya kutenda mema unayoyapendelea, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa huruma yako katika kundi la waja wako waliowema. Watukufu wa Islam, Suleimani sio mtu mwema, mtu mwema, Nabiullah, Rasulullah, Taqiyullah, lakini bado anamwomba Mwenyezi Mungu amuingize katika kundi la waja wake waliowema. Sio wewe na mimi, ukifuga ndevu tu tayari wewe peponi, watu wasio na ndevu wote motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi utaingia peponi kwa ndevu tu shehe, ndevu tu. Wewe kufuga ndevu tu, yani hapa naomba nieleweke, maana watu wengine wanakuwa wanatoa maelezo mabaya. Naomba nieleweke, maana mtu asije akasema shekhe yule hatari anakataza ndevu. Hapana, hasha wakalla, sijakataza ndevu. Ndevu ni sunna kubwa, lakini bado ndevu sio fardhi. Ndevu ni nini, watukufu wa Islam? Ni sunna, lakini bado haijawa faradhi. Na kwamba mtu kama hana ndevu hajatoka katika Uislamu. Mtu kama hana ndevu hajatoka katika Uislamu. Sasa kuna baadhi ya jamaa ukiwa una ndevu wanakuona wewe ni kafiri kabisa, si Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mkubwa. Basi wewe utaingia peponi kwa ndevu tu shekhe. Mke unaye mmoja tu kama Mkristo. Mbona suna hii ya kuoa uimizi watu? Umeng'ang'ania mke mmoja tu. Zile suna rahisi za rahisi rahisi zile zisizokuwa na gharama kazing'ang'ania. Sunna zenye gharama anakwepa. Ubaili tu umemjaa. Fanya zote zote tu, za hela za bure. Sio unang'ang'ania sunna moja moja tu bwana. Mke mmoja tu siku zote mpaka na kuzoea kabisa. Hatari sana. Tusivamie, sina maana kwamba mtu ajilazimishe. Hata hiyo kuoa wake wawili sunna tu, sio faradhi. Usijilazimishe alafu ukapata mabalaa mengine.
Kama uwezi bwana, kaa na huyo huyo tu, Mama Nyemvule huyo huyo mpaka kufa, Mama Nyemvule. Huna sasa uwezo wa kumiliki wake wawili, utajilazimisha, utakwenda motoni vile vile. Inataka juhudi, inataka kila kitu kinataka utaratibu wake, sio kujilazimisha kuvamia vamia tu. Ukiuliza ukamwona fulani ana wake wawili na yeye ana wao watatu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Nabiullah Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam anamwomba Mwenyezi Mungu, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa huruma yako Mwenyezi Mungu katika kundi la waja wako waliowema. Yeye ni mwema, lakini bado anamwomba Allah amuingize katika kundi la waja wake walio wema. Hii ni ibra, yani hili jambo ni zingatio kubwa la kuonyesha kwamba watu wema huwa hawajitukuzi, watu wema huwa bado wana mashaka mashaka. Sio wewe tena ukiwa mtu mwema umefanya mambo mema mawili matatu, basi tayari wewe tena una mashaka, peponi moja kwa moja, watu wote motoni, wewe tu peponi. Sio hivyo, lazima uwe na wasiwasi. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ni khalifa wa pili.